Catherine Imuraget, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, kamati ya sheria kwenye bunge la kitaifa imefanya mabadiliko kwenye mswada wa IEBC wa mwaka 2024 ambapo huenda ukabadilisha mengi yanayohusiana na tume ya uchaguzi na mipaka.
Kwenye mabadiliko hayo, katibu wa IEBC ambaye pia ni afisa mkuu mtendaji sasa atateuliwa kwa muhula mmoja tu wa miaka 6, huku nambari ya watakaokuwa kwenye jopo la kuteua makamishna ikiongezeka hadi watu 9 kutoka 7.
Mwanahabari Daniel Kariuki na taarifa kamili.
Debating this afternoon this particular.
Kwenye ripoti ya kamati ya sheria bungeni JLAC, kamati hiyo imeenda kinyume na mipango ya kamati ya uwiano kuwa sheria zinazohusiana na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kupitishwa kama walivyokubaliana. Kamati hiyo ikifanyia marekebisho baadhi ya vipengee.
Committee on Justice and Legal Affairs.
JLAC imependekeza kuwa afisa mkuu mtendaji ambaye pia ni katibu wa tume hiyo ateuliwe kwa kipindi cha miaka 6 ambacho ni muhula mmoja bila kuongezwa wala yeye kuteuliwa tena. NADCO ilikuwa imependekeza miaka 3 na kuwa angekuwa na nafasi ya kuchaguliwa kwa muhula mwingine wa miaka 3. Kuhusiana na jopo la kuteua makamishna kwenye tume ya uchaguzi, kamati hiyo ya JLAC imeongeza nambari kutoka watu 7 hadi watu 9, wawili kutoka tume ya huduma za bunge PSC kuwakilisha walio wengi na wachache kwenye vyama au miungano, watatu kutoka kamati kuhusu mahusiano ya vyama ambapo mmoja atakuwa wa chama tawala, chama ambacho si cha bunge na chama ambacho hakitakuwa kimeunda serikali, mmoja kutoka kwa chama cha mawakili LSK na mwingine kutoka kwa taasisi ya mahasibu nchini na wawili kutoka kwa muungano wa viongozi wa dini.
Haswa tukiangalia lile jopo vile lilivyokuwa limeundwa. Kwa hivyo baada ya kuwa watu walishikana pamoja na kuzungumza ili kupata uwiano, ni vyema tuwe na hao watu 9 katika jopo ili tuweze kupata taaluma tofauti tofauti na tuweze kuwa na uwazi zaidi.
And Mr. Speaker, I agree with the chairman of the JLAC committee that this bill is not cast on stone. It can be changed, and that's the mandate that we have been given by the Constitution as members of Parliament to introduce, amend, and pass laws that are suitable for this country.
Hata hivyo, JLAC wamependekeza malipo na marupurupu ya jopo hili kuwa ya tume kuhusu huduma za bunge PSC. Jopo lililoko kwa sasa lililobuniwa na Rais William Ruto huenda likafutiliwa mbali iwapo mswada huu utapita ulivyo. Hata hivyo, wana nafasi ya kuteuliwa upya kwa jopo mpya.
The law as is today, in terms of the constitution of the selection panel, was inadequate. The law provides for 7 members of the selection panel, and it was felt that political players who are majorly political parties and other societal interest groups, including religious sector, did not have adequate representation in the selection panel.
Every electoral cycle, we come back with amendments to the Elections Act. And Madam Speaker, the reason we do that is because we never get it right. Every election cycle, there's a problem. And I think we need to interrogate the deeper issues that bedevil our election process.
Mswada huu ni mojawapo ya miswada 9 iliyowasilishwa kuhakikisha kuwa ripoti ya NADCO imetekelezwa. Daniel Kariuki, KTN News.
Upungufu wa huduma za kijamii shuleni umebainisha kuwa chanzo kikuu cha wanafunzi kuacha shule.